Nyakati hizi ndo zile nyakati za hatari ambazo Biblia ilizungumza kwamba kipindi cha mwisho kutakuwa kuna mambo ya hatari. Huko Boston nchini Marekani, jiji la kitajiri, dini ya shetani imeibuka, mkusanyiko mkubwa wa dini ya shetani ambao wamekuja wanaidhihaki Biblia, wanaichana Biblia. Haya ndo mambo ambayo tunayahubiri kila siku na kuyazungumza, haya yameanza kutokea. Angalia kama huyo dada anachana Biblia huku anamtaja shetani. Angalia hayo mambo ambayo yanafanyika. Wanasema kwamba wana support human right, ufree wa kila mtu, wanataka kutoka kwenye utumwa wa dini inayowaweka chini ya sheria, wanataka wawe huru katika dini yao, maana dini yao inasema uishi katika interest ya aina yote. Hii ni dini ya shetani kabisa. Ona huyo dada anavyochana hiyo Biblia, anachana chana. Wanasema kwamba Biblia ni kitabu ambacho kinawaletea sheria ngumu, sheria za kutokuishi katika uhuru wao wa kufanya mambo yao, yani kwa mfano kuzini, kuiba, usiue, usiibe, zile amri zile ambazo zile sheria ambazo ziko kwenye Biblia na vile ambavyo inazuia Biblia, wanaona kama kwao ni utumwa. Kwao wanataka wafate dini yao, kwao wanataka uhuru wa dini yao. Ndio maana wanachana Biblia. Kwa nini wanachana Biblia? Kwa sababu kitabu cha Biblia ndicho chenye neno la kweli. Au wanasema eti hawamwabudu Mungu wala hawamwabudu shetani, kama huyo jamaa anavyosema. Unaona wanashangilia. Wanao wanasema kwamba hawamwabudu Mungu wala hawamwabudu shetani, ila misimamo yao wanaonekana kabisa wanamwabudu shetani. Unaona kabisa wanavyomwabudu hapo. Na wanazungumza kabisa kwamba wao wanataka ufree, kila mtu aishi kwa interest yake. Yaani kusiwepo na ule kuhubiri kwamba Mungu hapendi hiki, Mungu hapendi hiki, hicho hawataki. Na ndio maana wameiataki Biblia, kwa sababu Biblia kwa sehemu nyingi inasema kwa vile ambavyo Mungu havitaki, ndio inazungumza. Muone kama huyu ni kiongozi mkubwa wa hiyo Church of Satan. Ni wanadamu kabisa, yani wanadamu hata ukikutana nao njiani unaweza ukajua ni watu wazuri, lakini ndio hivyo, ni member wa Church of Satan na wenyewe ndio imani yao hiyo, wanawapoteza watu kuwapeleka jehanamu. Na anazungumza kabisa kwamba dini yao ilianza mwaka 1961, na anazungumza misimamo ya dini yao. Wanasema kwamba wanayo Biblia ya kwao na message kubwa. Huyu mtangazaji amejaribu kumuuliza kuhusiana na hiyo. Kwanza amesema Biblia yao ya shetani hiyo ni ndogo sana na unaweza ukasoma kwa muda mfupi. Akamuuliza themes ya kwenye hiyo Biblia yenu ni nini? Sema themes manake kiini cha hiyo Biblia yenu au ile message kuu katika ile Biblia yenu ni nini? Nadhani hapa nachukulia na summarize. Yeye anazungumzia kwamba message yake ni mtu kuwa free, yani kuishi kwa free, yani enjoy life, furahia maisha. Yani kama wewe ni mzinzi, furahia maisha. Kama wewe ni gay, furahia maisha. Wewe ni shoga, furahia maisha. Ndio themes ya message yao ya hiyo Biblia yao, hiyo Biblia ya shetani. Na ndo anachokizungumzia na anaendelea kuzungumzia jinsi wanavyofanya mambo yao. Ona kama binti huyu, muone kama huyu binti hawa ni huyu mtangazaji anaonyesha baadhi ya member wa Church of Satan. Ona huyu ni binti mdogo kabisa, binti mdogo kabisa. Nadhani wako wawili. Na huyu binti kabisa anazungumza kwamba yeye aamini katika Mungu wala aamini katika Biblia. Ukimuuliza masuala ya Biblia au ukimwambia habari za Yesu jinsi alivyokuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu, yeye anasema haamini. Ukimuuliza kwa habari ya kusema kwamba labda umeshaifikiria kwamba una dhambi, yeye anasema afikirii. Wanamwambia wewe unaamini nini? Anasema yeye anaamini katika Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na anazungumza kwamba yeye vitu anavyovitumikia ni wale bibi zake na babu zake na sijui babu zake wa babu zake ambao waliokufa, yeye kwake ni kama malaika. Kwa maana hiyo ni mwabudu mizimu pia, naye ni member wa Church of Satan. Ona naye huyu binti anaonekana tu mzuri kabisa, na kama kijana unaweza ukajichanganya ukasema ukaoe, lakini ni demonic church member of Satan. Wote hao wako Marekani kabisa. Yaani kanisa hili linakusanya vijana, linakusanya vijana na linawapoteza kuwapeleka jehanamu. Lakini pia humu duniani kuna kipindi nilizungumzaga kwamba kuna mtu alinipaga siri ya kwamba kuna demons in form of human. Yaani kuna mtu anaweza akaonekana ni mtu lakini kumbe That is the agent, pure agent, au tunaita majini. Majini wako kwenye fomu ya mwili wa kibinadamu, wapo pia. Kwa hatuwezi tukajua. Kwa hawa wana ujasiri wa design hii, wanatukana, wanachana Biblia, yani wana ujasiri wa design hii ambao mwanadamu wa kawaida ni ngumu sana kuwa nao. Ni kitu cha ajabu sana. Dunia imefika mwisho. Dunia imefika mwisho. Tunapohubiri na kuzungumzia habari ya kwamba uokoke, uachane na uovu ni jambo la muhimu sana. Dunia imefika mwisho. Kama watu saizi huko Boston Marekani wamekusanyika kwa ajili ya kuidhihaki Biblia, yani yao waidhihaki Biblia, waichane Biblia, watake kuishi kwa uhuru. Na nadhani makanisa yao sasa huko Marekani yatakuwepo mengi tu, na watu watakuwa wanaenda kama wanavyoenda makanisani watu wengine. Ni jambo la hatari, na yani huu ni uasi, ni uovu kupita ule wa Sodoma. Tunaposema watu watubu, tunaposema watu wabadilike, ni kwa sababu ya mambo haya. Lolote linaweza likatokea. Ile siri ya kuasi sasa imeanza kuwa hadharani. Siri ya mpinga Kristo, siri ya kuleta dini moja. Mimi niwaambie, wanasema wanataka wakilete kitabu kingine ambacho kitakuwa kizuri kuliko kitabu hiki. Wanasema hiki kina kejeli kwa sababu kina kejeli dini zingine, kwa sababu kumule kuna watu, kuna maandiko yameandikwa kwamba usiabudu miungu mingine, usiabudu sanamu, usiabudu jua. Kuna watu wanapenda kuabudu jua, wanasema miezi imeandama. Kuna watu wanaabudu sanamu kwenye makanisa yao. Kwa kimekuwa kama kejeli kwa vitabu vingine. Lakini pia kuna nyaraka ambazo Paulo anakataza uzinzi, anakataza vitu vyote vile, wanaona kama kwao ni kejeli. Sasa wataleta kitabu ambacho kinaendana nao wenyewe, kinachoruhusu mambo hayo yote ya kishetani kufanyika. Na ni kweli kipo hicho kitabu cha kuzimu, kitakuja na watakileta ili warahisishe mambo yao kufanyika. Wataikataa Biblia, watafuata hicho kitabu na watawashawishi wengi wakifuata. Kwa tunapohubiri na kuzungumza habari za Mungu, saizi ni wakati wa kujiwekea hazina, maana kuna kipindi ambacho Biblia hii hutaiona na mambo ya kwenye Biblia hutayasikia kwa mtu yeyote. Kwa ndugu yangu, wakati wa wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Mkubali Yesu leo, anza kujiwekea hazina ya neno la Mungu katika moyo wako. Kipindi cha dhiki kuu kinakuja, kipindi cha taabu kinakuja, na kipindi cha mapigo ya Mungu ya hatari juu ya wote wanaomkataa kama hawa kinakuja. Msikilize huyu hapa, naye anasema kitabu ni kaburi la ajabu. Yaani Biblia ni kaburi la ajabu. Mtu amefungua kanisa, anahubiri kwa kutumia Biblia, alafu anasema ni kaburi la ajabu. Yaani ni namna gani mtu amekosa akili na ufahamu? Au ni Mtanzania kabisa. Mtanzania kabisa anatukana Biblia, anaichamba Biblia. Ni yale yale ambayo tunazungumza kwamba roho ya mpinga Kristo inafanya kazi. Ndio hii sasa. Roho ya mpinga Kristo inafanya kazi. Maana Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kinamzungumzia Yesu. Kutokea Agano la Kale na Agano Jipya kinamzungumzia Yesu. Agano la Kale kama kivuli, Agano Jipya kama mtu halisi, Yesu Kristo halisi aliyekuja kutukomboa. Sasa mtu mwingine anaichambua Biblia, anasema ni kaburi la ajabu, na anasema kuna kitabu kingine kinakuja. Ni kweli kuna kitabu ambacho kinakuja, lakini hicho kitabu ni cha shetani, ni kutoka kwenye zile secret society. Wanasema Biblia hii ina kejeli, kwa maana kwamba Biblia imezungumza kwa habari ya mtu asiabudu jua, mtu asiabudu sanamu, mtu na Paulo mara nyingi sana huyu, kwa mfano huyu mhubiri ampendi Paulo kwa sababu Paulo amekemea sana mambo ya ushoga, mambo ya nini, kwa sababu kanisa zamani la mataifa lilikuwa limeambatana na miungu mbalimbali, miungu ya Artemi, miungu ya Nike, ambayo ibada zao ziliambatana na uzinzi na uganga na uchawi. Sasa naye anamwataki Paulo, anasema kipindi kile watu hawakuikubali kwa sababu wale wengi walikuwa ni waabudu miungu, walioikubali ndio hao walikuwa kanisa, na Paulo alikuwa anawaandikia kwamba wasichangamane na wasiofaa. Sasa yeye yupo kinyume kabisa na Biblia na anasema kuna kitabu kinakuja kingine. Sasa hicho kitabu sijui ni kitabu cha aina gani. Ndipo tunapoambia kwamba siku za mwisho zimefika, nyakati za mwisho zimefika. Kwa ni wakati wa kumkiri Yesu. Ona watu wameshaibuka kabisa, ili kanisa la shetani wanaipinga Biblia, na mwingine ni Mtanzania kabisa, yuko huku Tanzania, wapo wengi, sio huyu tu, wapo wengi wapinga Biblia, wapinga Kristo wameibuka siku hizi. Ni nyakati za hatari, unahitaji kusikia mwingine huyu, msikilize, maana Biblia imesema kabisa, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Wanaopinga Biblia maana yake wanasema hakuna Mungu, hakuna kiama kama anavyosema huyu.
Haya maneno leo tunayosoma ya Bible,
Ni Biblia, sio mimi. Ni wapumbavu ambao wanazungumza, wanaoichamba Biblia ni wapumbavu, watu ambao akili zao hazimo. Hebu tumsikilize anachokisema.
kipindi kile walizisoma walizipuuza sana. Kaambia angalia huu ujinga. Hichi kitabu ni kaburi kubwa mno. Hichi kitabu, na wananiona nasikia, hichi kitabu kinaitwa Biblia ni kaburi la ajabu. Limewafukia huko watoto wa Mungu hawatoki. Yaani unawaambia kitu kabisa, unawaambia kiko wazi kabisa, lakini hichi kitabu kinawafukia huko chini hawasikii. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Basi kwa sababu alizungumza ikarekodiwa, basi inachukuliwa kwamba hiyo ndio mwisho wa hicho kitu chote. Amia siku zinakuja. Haya maneno leo tunayosoma ya Bible, kina Paulo walivyoandikaga hizi barua kwa Warumi, kwa nini? Kuna watu ambao walikuwepo kipindi kile walizisoma, walizipuuza sana. Ambia angalia huu ujinga sasa. Leo mabilioni ya watu wanaamini kuhusu haya, lakini wakati wake hakuna aliyeamini hata huyu. Kila mtu alipuuza. Leo maneno haya ninayasema, wengi wanayapuuza, ila siku zinakuja, miaka kadhaa, 1000, 2000 inayokuja, maneno haya yatasemwa ulimwengu wote. Haya tunayasema leo yatazungumzwa ulimwengu wote, na mabilioni kwa mabilioni ya watu watayaamini. Na nikasema kutatokea kitabu kingine zaidi ya hichi. Mimi nazungumza leo na mtakiona kitatokea kitabu kingine zaidi ya hichi, ambacho kitafunika kila uozo uliokuwemo humu, na kitawatoa watoto wa Mungu kutoka kwenye makaburi, na wote watakuwa